Hapa tunajifunza vitu vya msingi sana. Sura ya 3 mstari wa 17 wa kitabu cha Mathayo, tunaona Mungu anamtambulisha Yesu kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaangalia sura ya 4 mstari wa kwanza. Roho anampandisha Yesu nyikani ili ajaribiwe. Kuna mazingira yanatokea mstari wa pili, alafu mstari wa 3 wa sura ya 4, shetani anataka Yesu athibitishe ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Let us read. Tusoma usikie. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hii jambo linatupa taarifa gani? Tukianzia kwenye mistari ya juu kidogo, ni kwamba Yohana alipokuwa anaufanya ubatizo wa toba ili watu waweze kugeuza nia zao na kumwelekea Mungu, Yesu naye akaja ili abatizwe na Yohana. Alipokuwa anapanda kutoka majini mto Yordan, kutoka katika ubatizo, Roho wa Mungu akaja juu yake na sauti ilitoka mbinguni ikiwa inathibitisha ama inamtambulisha Yesu kwa mara ya kwanza kuwa ni mwana wa Mungu baada ya unabii uliokuwa ukitokea miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni uthibitisho wa kwanza wa kwamba Mungu anamtambua Yesu kama mwana wa Mungu. Sasa kuna kitu kinachozaliwa ndani ya mioyo ya wanadamu, lakini pia ndani ya moyo wa shetani kutaka kuthibitisha mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya msingi lazima ukae navyo makini. Ujue ni kwamba Mungu wewe anakutambulisha kama nani, kwa majira gani, baada ya wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamezungumza habari za kuzaliwa kwako. Kuna watu ambao wamezungumza habari za utendaji kazi wako. Kuna watu ambao wamezungumza habari za utumishi wako. Ndio, of course umepata nafasi ya utumishi na Mungu amekuthibitisha, amekuingiza kwenye listi yake ya watumishi wake ili akutumie katika makusudi aliyoyakusudia juu ya nchi. Sasa tunaona kuna kitu kinachotokea. Mstari wa kwanza wa sura ya 4 tunaona kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anampandisha Yesu nyikani ili afanyeje? Ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halijalishi una utumishi ulio na mafuta kiasi gani, lazima kupandishwa na Roho nyikani, kujaribiwa kutokee kwenye maisha ya utumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna maombi utakayoomba yatakayokufanya usijaribiwe, ila maombi yanaweza yakakufanya ukaishi ndani ya majaribu mpaka kushinda majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona misukosuko, changamoto katika huduma ulionayo, hizo ni nyakati ambazo umewekwa katika nyika, umepandishwa nyikani na Roho Mtakatifu ili ujaribiwe. Na haya majaribu ambayo Roho Mtakatifu anakuwa na yaruhusu ili yaweze kufika kwenye maisha yako, kuna matokeo mbele, kuna lengo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu cha msingi sana kukitambua, kwa sababu tutajifunza kwa Yesu. Kwa nini Yesu anapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe? Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anavikusudia kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anavikusudia kwenye utumishi wako. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anavikusudia kwenye huduma yako. Maana ukipandishwa mazingira ili ujaribiwe na Ibilisi, kuna kitu kinazaliwa ndani ya mwanadamu. Haleluya. Kuna kitu kinazaliwa ndani ya huduma yako. Kuna kitu kinazaliwa ndani ya utumishi wako. Kuna nidhamu inayojengwa ndani yako katika huduma ulionayo.
Yesu amepandishwa nyikani, akaishi siku 40 bila kula. Tunaona akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Sasa mstari wa 3 anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Mungu alishamthibitisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kwenye mstari wa 17 wa sura ya 3 ya kitabu cha Mathayo. Shetani anahitaji Yesu athibitishe kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapa unajiuliza kwa nini shetani anahitaji Yesu athibitishe kuwa yeye ni mwana wa Mungu? Sio kwamba Yesu kuthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu ni makosa. Si makosa. Yesu ni kweli anatakiwa kuthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu, na kuna vitu anatakiwa kuvifanya vikamthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Lakini sasa Yesu hawezi kuthibitishwa kwa mkate kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala Yesu hawezi kuthibitishwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu kwa agizo la shetani. Kwa hiyo watu ambao wanakuzunguka kwenye mazingira ulionayo hawawezi kukufanya au hawawezi kuwa ni shinikizo la wewe kuwathibitishia kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ama kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ama kuwa wewe umeokoka. Wewe unatakiwa kufanya vitu ambavyo vinakuthibitisha kwa Mungu kuwa wewe umeokoka, alafu wenyewe wavitazame wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko sauti nyingi ambazo zitakuja ili kukushawishi, ili kukushinikiza, ili uthibitishe utumishi wako, na unaweza ukaferi katika jambo hilo kwa sababu iko sauti ya kusikiwa. Yesu tunaona amepandishwa nyikani, amekaa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kama alikuwa anaomba tu au alikuwa anasoma na neno au alikuwa anafanya na vitu vingine, ama alikuwa anamsikiliza Mungu. Lakini ninachokijua ni kwamba mtu yeyote anapokuwa amefunga, anakuwa ametengeneza mazingira ya yeye kumkaribia zaidi Mungu au yeye kumsikiza zaidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akukaribie, no, ni kwamba wewe unafunga ili umkaribie zaidi Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amefunga siku 40, yuko nyikani, mwovu anakuja kumjaribu siku zote. Tunajua kuwa Yesu maisha yake yalikuwa yamemkaribia Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo kama yalikuwa yamemkaribia Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi, ina maana Yesu alikuwa ameathiriwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake zaidi pia. Ama Yesu alikuwa ameambatana au ameshikamana na Mungu kwa kiwango kikubwa kuliko shetani. Kwa hiyo shetani alikuwa akimjia Yesu, lakini Yesu alikuwa amemwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio principle inayotudirect ili tuingie mfungo, ili tumkaribie zaidi Mungu. Na shetani anapokuja tunakuwa tuko karibu na Mungu, tunakuwa tumeaksi uwepo wa Mungu, tunakuwa tumevuta uwepo wa Mungu, tunakuwa tumerithi vitu vya kimungu, tunakuwa tumesogea zaidi na Mungu. Ni kitu ambacho kinatufanya kushinda katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia huu mstari wa 3, alafu sikia habari inayojengwa hapa. Tunaona Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mstari wa 3 anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Shetani anahitaji Yesu kuthibitisha kama yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu shetani anajifanya kana kwamba hana uhakika kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kuna kitu anahitaji Yesu a mistake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anamjibu kitu gani? Yesu anamjibu kitu gani? Awe anamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mstari wa 4 sasa. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ili neno Yesu alilitoa wapi? Mfungoni.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu Yesu aliitoa wapi? Mfungoni. Ni kwamba mimi sikatai kuwa mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sio kwamba siwezi kuthibitisha kuwa ni mwana wa Mungu, lakini neno hilo lililoniamuru haliwezi likanifanya niishi, kwa sababu halijatoka katika kinywa cha Mungu. Lakini kama ili neno lingekuwa limetoka kwenye kinywa cha Mungu, ningethibitisha kuwa mimi ni mwana wa Mungu kwa kutengeneza mkate. Haleluya! Kwa hiyo Yesu sio kwamba alipingana na jambo la kutengeneza mkate, ila alipingana na kinywa kilichoachilia neno, kwa sababu lile neno halijatoka kwa Mungu. Kwa hiyo siwezi kuishi kwa ajili ya hilo neno, ama siwezi nikafanya maamuzi, au siwezi nikalifuata hilo neno kwa sababu halijatoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ulionayo, hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ili ulitumikie, umri ulionao katika jambo lolote unaolifanya, liko neno la Mungu, liko neno la mazingira, liko neno la afya yako, liko neno la wanaokuzunguka, liko neno la wazazi, liko neno la ndugu zako, liko neno la jamii, liko neno la serikali, liko neno la dunia, liko neno la shetani, liko neno la Mungu. Kitu cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba wewe unatakiwa kuishi katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako. Wewe unatakiwa kuishi katika hiyo huduma ambayo Mungu amekukirimia, katika hiyo huduma ambayo Mungu amekuzawadia. Unatakiwa kuishi. Ukitaka kufa lazima utasikia neno la wengine, ila kama unataka kuishi lazima neno utakalolisikia litoke katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni so sweet sana. Yaani hichi ni kitu ambacho ni kitamu zaidi. Ni kitamu zaidi. Hebu ngoja turudie kusoma mstari wa 3 na mstari wa 4 wa kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4. Usiki. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, ili unithibitishie kwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mimi sitakuthibitishia shetani kwa kutengeneza mkate ili nionekane kuwa mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu hilo neno halijatoka kwenye kinywa cha Mungu, na nikilisikiliza na nikalithibitisha nitakufa, kwa sababu sitaishi. Na ili niishi lazima nisikilize neno na kulifuata neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni wangapi ambao wamekuambia katika hilo jambo unalolifanya utashindwa? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia huo ugonjwa ambao umekuandama kwa muda mrefu utakuua? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia hauwezi kupona? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia hauwezi kumiliki mali? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia hauwezi kuolewa wala kuoa? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia hauwezi kupata mtoto? Hivi ni wangapi ambao wamekuambia hauwezi kuwa na amani katika ndoa yako? Ni wengi. Mazingira yameshakutamkia, yamekuonyesha kabisa haiwezekani ukamiliki nyumba, yamekutamkia haiwezekani ukawa na gari, yamekutamkia haiwezekani ukaishi bila dhambi. Wako watu wamekutamkia haiwezekani ukaishi maisha matakatifu, na wamesimama madhabahuni wamekuambia haiwezekani. Wamesema tu wengi. Shetani amekuja amekuambia, jamii imezungumza, labda serikali yako imezungumza, mazingira yanayokuzunguka yamezungumza, afya yako imezungumza, uchumi wako, mifuko yako imezungumza kuwa hauwezi kumiliki fedha. Wakati mwingine pia na kinywa chako kimezungumza ya kwamba haiwezekani ukalipata hilo jambo.
Lakini kwa nini umekisikiliza mpaka ukafa kiroho? Na wakati unajua ukilisikiliza neno la Mungu linakufanya kuishi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua nguvu ya kuishi na nguvu ya kufa iko katika ulimi. Kwa hiyo kila ambacho kinaachiliwa kinaingia kwenye masikio yako ndicho kinachoweza kukufanya ukafa ama ukaishi. Sio kwamba Yesu kuthibitisha kwa yeye ni mwana wa Mungu ilikuwa ni kosa, ila anamthibitishia nani na kwa sauti ya nani na kwa neno la nani ili yeye akuthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu? Hivi wewe ili uonekane ni mtumishi unathibitisha kwa neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Usibadilishe mtazamo wa Mungu ndani yako kwa sababu tu unahitaji kutumika mara nyingi mbele ya wanadamu. No. Yaani kweli ya Mungu ni kweli ya Mungu, wala haipingiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilipokuwa nimeokoka akaja akaniambia, Mtumishi Julius, kuna vitu vya muhimu sana uko navyo, na wewe ni mwalimu mzuri tu, lakini ili utumiwe na watu wa dhehebu fulani katika mikutano ya Injili na katika semina, kuna vitu unatakiwa usiviseme ambavyo vinawahusu wao ili wakutumie na huduma yako itakuwa. Mimi kitu nilichomwambia ni hichi, ni kwamba mimi nimeokoka. Alafu kwenye kuokoka kwangu sikuokoka ili kulitumikia dhehebu au mwanadamu. Nimeokoka na Mungu amenipa hii kalama ndani yangu, alafu katika kalama analipitisha kusudi lake. Sasa kama nitaamua kufanya vitu fulani ili niwapendeze watu fulani, ina maana kalama hii nilionayo itakufa, lakini pia kusudi la Mungu halitapenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kama angemsikiliza shetani na akafanya yale matakwa ya shetani ili kuthibitisha kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu ama ni mwana wa Mungu, angejikuta analipoteza kusudi ambalo Mungu amelikusudia Yesu alitimize katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vyovyote vile tusingekombolewa. Lakini ili tukombolewe, ina maana Yesu anatakiwa kuishi kwa neno la Mungu. Ili wewe kusudi lako liweze kupenya, lazima uishi kwa neno la Mungu, si neno la dhehebu wala la watu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndio kitu ambacho kimekuwa ni changamoto. Kuna mtu anakuambia mimi naweza nikatumikia hapa, lakini hapa siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Wewe kuna kitu unachokilinda, na hicho kitu unachokilinda si cha Mungu. Kwa sababu kitu cha Mungu lazima kifanye kazi kwa watu Mungu aliowakusudia, si kwa watu wanadamu wanaowakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko sauti za kusikia, yako mazingira ya kusikia. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli ya kuwa kuna mambo mmefanya kwenye maisha ambayo labda kwenye Torati sijayaagiza, lakini hata moyoni mwangu hayasomeki. Yaani hata moyoni mwangu hayakuingia. Kwa lazima kila jambo unalolifanya ulithibitishe kwamba liko kwenye misingi ya Agano Jipya la neema na kweli na limeandikwa, ama kama halijaandikwa ndani ya moyo wa Mungu linaingia. Lakini kuna vitu kabisa ndani ya mawazo yako unaona kuwa ndani ya moyo wa Mungu jambo hili ni la kipumbavu wala haliingii, lakini unaamua kulifanya ili uonekane kwamba utumishi wako una viwango vya juu. Huo ni ujinga na ni upumbavu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi au kusudi la Mungu halithibitishwi kwa sababu unafuatwa na watu wengi. Hapana, hapana, hapana. Ngoja tuangalie, kwani watu waliothibitisha makusudi ya Mungu au waliotembea ndani ya kusudi la Mungu, waliokuwa wanafuatwa na watu wengi ni wakina nani?
Kwani wakina Yeremia walipokuwa wanatoa unabii ulikuwa unafuatwa na watu wangapi mpaka Mungu anaingia kuwa anaangamiza mataifa? Kwani Nuhu alipoachilia miongozo ya watu wafanye nini na nini na nini ili kumpendeza Mungu, si waliacha kufanya? Watu waliokoka ndani ya safina ni watu wangapi? Mbona vitu viko hadharani vinavyokuonyesha kwamba huyu mtu amestawi katika utumishi, na si kwa idadi ya watu wala si kwa idadi ya mikutano? Mbona iko wazi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hiyo kanuni ya kwamba ukiwa unasikilizwa na watu wengi ndio kusudi la Mungu umelitimiza, umeitoa wapi? Yaani kwenye hao unaosikilizwa umefuata mpaka neno la shetani ili uweze kuwa na watu wengi. Yaani hiyo kanuni imetoka wapi? Kanuni za Mungu ni kwamba wako Mungu aliowakusudia ndio watakaolipokea neno litakaloijenga imani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi kanuni zimetoka wapi? Mbona Yesu hakuthibitisha? Mbona Yesu hakukubalika katika masinagogi? Mbona Yesu hakukubalika na makuhani? Wewe hii kanuni ya kutaka kukubalika na mchungaji wako imetoka wapi? Eti imetoka wapi? Kuhani mkuu hakumkubali Yesu. Makuhani wa kawaida hawakumkubali Yesu. Watu wa sinagogi hawakumkubali Yesu. Waalimu na waandishi hawakumkubali Yesu. Lakini Yesu alilithibitisha kusudi la Mungu, na Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na hakukosea. Wewe kukataliwa tu na mchungaji wako unaona umekosea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu, naponya huduma ya mtu, naponya masikio ya mtu na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna principle ambazo hazikuwa na vigezo ili kumthibitisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu au kuwa Yesu ni kwamba yeye amefanya vyema. Si, havikuwa vigezo. Havikuwa vigezo. Havikuwa vigezo. Wewe unataka uandamane na watu kwenye matatizo yako. Kwani Yesu alipanda na nani msalabani? Kwani unafikiri Petro hakuwa mwanafunzi mwaminifu wa Yesu? Wewe ndio unavyofikiri. Unafikiri Petro alikuwa haelewi kuwa Yesu mimi nampenda? Alikuwa ajui kwamba Yesu ameniagiza nifanye 1 2 3? Alikuwa juu. Kuna vitu lazima upandishwe wewe peke yako ili vikujenge baada ya hapo, kwa sababu Yesu kwa kutazama mateso na aibu ya msalaba alitazama furaha itakayotokea mbele, na of course Yesu alikuwa amekuja ili akutane na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako ili ulitimize, hakukuambia kwamba watu watakaokuja mbele zako watapambana na wewe siku zote. Hapana, lazima ung'ang'ane na Mungu, lazima ukae na Mungu sawa sawa, na lazima umsikilize Mungu. Achana na neno la marafiki, achana na neno la majirani, achana na neno la familia, achana na neno la mazingira, achana na neno la shetani, achana na neno la afya yako, achana neno la uchumi. Hebu msikilize Mungu anasemaje kwenye ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi si Mungu ambaye amesema kwamba watu wote wakimsikiliza yeye watakuwa vichwa na si mkia? Hivi si yeye?